Bahati nasibu hivi ukajikuta tayari upo.
Bahati nasibu tu.
Na wakati ulikuwa kijana wa umri gani?
17.
17.
Aha.
Wakati unaingia kwenye sanaa hii ya maigizo miaka 17, kwa sababu ulikuwa ni msaidizi tu, ukibebea bebea wenzako vitu, viatu na nini, ukitumwa hapa na pale.
Msaidizi tu. Naam, naam, naam.
Nyumbani walikuwa wanajua unafanya shughuli ya nani? Ya sanaa?
Sasa pale ilikuwa ngumu kidogo watu kuelewa, kwa sababu kwanza hakukuwa kuna malipo, labda unaweza kuwa nimepata ajira sasa, hakuna malipo. Tulikuwa tunafanya michezo ya kuigiza ya jukwaani ya ILO, shirika la kazi ulimwenguni, lakini hela yenyewe haifiki, ni nauli tuseme. Baba dereva wa maroli anataka na mimi niwe dereva wa maroli. Mimi natamani kuwa niwe mwigizaji kwa sababu naona ndio ndoto yangu, kwa hiki kitu nitaenda nacho mpaka ikiwezekana siku nitaingia kaburini. Kwa hiyo ikawa vuta nikuvuta, nikimsikia baba amerudi na roho alfajiri, natokea mlango wa uani, lakini mimi nimeshilala sana. Natokea mlango wa uani Kibati, nakimbia.
Aha.
Tusikutane maka ana maswali ataniuliza. Alikuwa na mambo yake ya ujenzi wa nyumba, mimi sana natakiwa nikasimamie, naona da hivi vitu vingine mimi siwezi. Mimi nataka huku. Kwa hiyo nilikuwa natoroka naenda mazoezini nafanya, leo kuna maigizo tunakuigiza kata 14 Temeke, igizo la kuhamasisha watu ufahamu ya kazi kazi nini.
Unatoroka unaenda.
Natoroka nyumbani.
Sasa lilivyokwenda hewani CTN, nyumbani kulikuwa na televisheni kipindi hicho?
Nikirudi kesi kesi. Kulikuwa kuna zile za chogo.
Ilikuwepo. Walitazama.
Wakatazama. Walivyotazama baba akaniambia, unaona sasa mweu wewe.
Uhuni mtupu.
Uhuni mtupu, mambo gani? Sanaa ni uhuni. Si lele lele. Mimi sijajibu kitu, maana anapigaga pale makofi. Kwa sikujibu. Nikasema basi siendelei.
Alikurarua makofi.
Alitaka kunipiga mimi, nikamwambia siendelei kuanzia leo basi. Lakini kutoka pale nimekaanza kujuana na marafiki. Nikakimbia nyumbani nikawa naishi kwenye mageto sasa.
Okay.
Ili mradi nisikose kile nachokitaka kwenye moyo wangu. Kwa nikaishi geto geto leo huku rafiki huyu rafiki huyu hivi.
Kwa ulitoroka nyumbani.
Nilitoroka.
Wazazi hawakukupa laana? Hasa baba.
Alikuwa mzee kila siku anaita mweu, sitaki kumuona, nikimkamata namrudisha pangani, sijui nini. Huyu kwao kule, hao watu wavivu wavivu anataka vitu vya kilaini laini nini. Vikaenda siku moja ikampa faraja sasa. Alikuwa yuko Mbeya, ameteremsha mafuta pale Ajipa Mama John. Akawa ameenda kwenye lodge aliyofikia, watu wakawa wamepata mkanda wa filamu. Sasa ukawekwa pale, watu wakawa wanashangilia kama vile kuna mpira. Sasa yeye anatoka ndani anaona, mbona huyu aji? Akaangalia, akabidi aiungane na wale watazamaji, awaambie jamani, huyu mtoto wangu. Watu waacha zako basi na wewe bwana, vitu vingine hebu tuache. Jamani kweli mtoto wangu hamna. Akapiga simu. Eti mimi nani wako? Swali lilikuwa gumu kwangu, mimi nani wako? Na tuna migogoro migogoro. Nikasema, nikakata simu kwanza. Kama anavyonielezea yeye, watu walisema, tunaona mjuani, acha hizo. Akanipigia. Mimi nikasema kwani kuna nini? Nilipopokea, kwani kuna nini? Mimi nani wako? Nikamwambia wewe ni babangu. Wewe unaitwa nani? Mimi Haji. Mimi babako? Ndio. Babako mzazi? Ndio. Eti wewe ndio umeigiza hii filamu naiangalia siku kwenye boti. Nikamwambia ndio mimi. Watu kumbe ndio yeye.
Waja.
Kwa faraja ikaanzia pale kutoka kwa mzazi kusema kumbe hiki ni kitu kizuri, akaanza kusupport na kutoa baraka.
Wow. Na akakwambia rudi nyumbani sasa mwanangu.
Rudi nyumbani, itabidi tuzungumze sasa. Kumbe unaweza.
Oh, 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 oh. Safi sana. Hongera, ka historia fulani kazuri hivi.
Sasa.
Hongera sana. Kwa kutoka hapo baba akaanza kukupa support.
Kabisa. Sasa hapo anatoa support. Leo vipi? Leo mwendi kazini. Leo vipi? Leo nini? Leo bana, hebu toa hadithi nyingine nzuri, ile nzuri sana.
Oh.
Kwa mapumziko lazima aweke tena mkanda, kile kipindi ni VHS, atazame kwenye deki, atazame yes.
Oh.
Sasa hapa ukiongeza hapa, utakuwa kuwa kama mbabe. Mimi ananiambia yeye sasa karakta gani inafaa? Ila kwenye kubembeza unaweza we. Nikamwambia nitajitahidi.
Akawa mwalimu wako mzuri sana.
Akawa mwalimu sasa. Hii ya kubembeleza hii usiache, kwa sababu hata wakina Van Damme anasifika kwa zile round kick. Alafu Tyson yeye ni ngumi. Kila mtu anachagua eneo lake.
Eneo lake.
Kwa hiyo wewe chagua eneo hili litakufikisha mbali.
Okay.
Aha, kwa hiyo mimi nibembeleze tu. Au upelelezi au bembelezi. Hivi vitu viwili nenda navyo vitakufikisha mahali.
Ukashika kipi?
Mimi naviweza vyote viwili sasa, tena kwa uzuri sana, kwa ufanisi mkubwa.
We.
Nikiigiza kama mpelelezi utapenda, Nikiigiza ndio kwenye Malavidavi watu wanaita Sharukani.
Sharukani wa Bongo.
Sharukani wa filamu za Kitanzania.
Nilikuwa nimeisahau hiyo kabisa kweli.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Hongera sana kwa kweli. Ni historia nzuri na wakati mwingine wanasema unatakiwa kukutana na changamoto kadhaa zikuimarishe ili uweze kupiga hatua.
Aha.
Kwa mfano fikiria ungekata tamaa kipindi kile cha mgogoro na mzazi wako, hapana shaka usingekuwa Sharukani wa leo, Baba Haji.
No. Ingekuwa shida kabisa. Ningekuwa barabarani kwenye maroli.
Ungekuwa babani kwenye maroli hapo, ushazeeka vibaya sana, hufai, umepauka.
Ndiyo. Si unakuwa unapitwa na wakati, ndiyo, magilisi nini.
Stress.
Nikakataa.
Sanaa nzuri.
Oh, asikudanganye mtu.
Unaona uzeeki bwana.
Niko vile vile.
Uko vile vile.
Niko above 40 lakini niko yule yule.
Hongera sana, hongera sana.